Somo letu ni kuhusu kusifu na kuabudu, na katika wiki iliyopita tuliangalia kipengele kusifu ni nini, kwa nini tumsifu Mungu, na tuliona kwamba wale waliokombolewa wanapaswa kumsifu na kumwabudu Mungu. Tuliona mbinguni tutakapokwenda maombi yatakoma, sadaka zitakoma. Vitu tuliposoma kitu gani kinatokea mbinguni sasa, tulisoma katika Isaya 6, tuliona jinsi maserafi walio na mbawa wanapomsifu Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wako. Tulisoma pia katika Ufunuo mlango wa 4, tuliona kuna wazee 24, tukaona tena kuna viumbe wanne na malaika wengi wanaomsifu Mungu, wanasema unastahili wewe kupokea utukufu na heshima, kwa sababu vitu vyote viliumbwa kwa sababu hiyo. Tuliona kwamba hata sisi kumbe tumeumbwa ili tuweze kumwabudu na kumsifu Mungu. Katika somo la kwanza tuliona kuabudu kunajumuisha mambo mengi, lakini tuliona mambo manne. Tuliona jinsi ambavyo kumbe tunapomwabudu na kumsifu Mungu tunajishusha kwake, tunanyenyekea, tunashuka na kujikabidhi kwake, tunamsifu, tunamshukuru, alafu tunamsherehekea. Leo tutakwenda kuangalia namna tunavyoweza kumsifu Mungu na jinsi na matokeo yake ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kujibu swali, ni kwa njia gani tunaweza kumsifu Mungu? Katika Zaburi 100, fungua Biblia yako katika Zaburi 100 kwa utangulizi. Katika Zaburi 100 kwa utangulizi, ule mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake vizazi vizazi, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Hapa aliposema nyuani, ana maana barazani, courts, ndiyo anazungumza hapa. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kumshukuru. Mungu hapendezwi na watu ambao hawana sifa katika midomo yao. Yesu alipenda watu wanaomshukuru. Siku moja walikuja vipofu 10, wakoma 10. Wakoma walikuwa ni jamii iliyotengwa. Wakoma walikuwa ni watu ambao hawakai katikati ya jamii. Lakini waliposikia Yesu mwana Daudi anapita, walimwendea wakamwambia, Bwana uturehemu, unaona hali yetu. Wengine mikono ilikuwa imekatika, wengine miguu ilikuwa imekatika, wengine miili yao ilikuwa imejaa madonda, walikuwa hawatamaniki, hawawezi kukaa na jamii. Wakaenda wakamwomba Yesu awarehemu. Walipoenda akasema, haya, nendeni, mtakapokuwa mnaenda. Walipokuwa wanaenda akasema, mkajionyeshe kwa kuhani kama ilivyo desturi ya sheria ya Musa. Wakaenda kwa makuhani, wakaenda, walipokuwa wanaenda njiani wakashangaa wametakasika. Haleluya!
Walikenda, hawakurudi. Waliendelea na wanasema Yesu ametuponya, sasa tufanye nini? Lakini Biblia inazungumza juu ya mtu mmoja aliyerudi. Biblia inasema kwamba alirudi akasema asante, akasema, akapiga magoti, akaanza kumwabudu Mungu, akamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Inaonyesha kwamba wakati mwingi tusipokuwa na shukrani, tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo sifa inaenda pamoja na shukrani kwa Mungu wetu. Hapa tumesoma katika Zaburi, anazungumza hapa, anasema kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru au kwa kusifu. Stroke, kushukuru na kusifu ni kitu kimoja. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka, tunaona jinsi ambavyo Mungu alimwelekeza Musa ajenge hekalu, ajenge hema la kukutanikia. Hii hema lilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, lile hema lilikuwa limejengwa. Hapa nje palikuwa na ua, lakini lilikuwa limezunguka, ule ua ulikuwa umezunguka. Fence ilikuwa nyuma, ilikuwa imezunguka. Kwa hiyo ndani ya ile fence kulikuwa kumejengwa hema, na hema lilikuwa limegawanyika katika sehemu mbili. Unapoingia ndani ya hema, chumba cha kwanza kilikuwa kinaitwa patakatifu. Ukiingia ndani kabisa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Huku nje ni pahali pa kawaida ambapo watu wengi walikuwa wanaingia. Tuna pamoja. Na hapa katikati walikuwa wanaingia makuhani. Haleluya. Na kule ndani alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake, ili aweze kumtolea Mungu dhabihu na sifa na maombi na maombezi. Na kule ndani, kule patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na sanduku la agano, mahali ambapo kilikuwepo kiti cha rehema. Sina muda mwingi wa kuzungumza hili kwa sababu sio msingi. Nazungumza jinsi ambavyo Daudi anavyoandika, anaposema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, kwa kusifu. Malangoni ni pale penye fence ya mwanzo, palikuwa na lango pale penye mlango pale. Kwa hiyo anawaambia wale watu wanapoingia pale, haleluya, wanatakiwa waingie na mioyo ya shukrani na sifa. Haleluya. Anasema kwamba waingie wakimtukuza Mungu, waingie wakitoka huko, wametoka huko, wametoka huko. Pale mlangoni anasema kwamba ingieni. Kumbe tunapoanza kuingia ndani ya nyumba ya Mungu au tunapoanza ibada, haleluya, tunaanza kwa mashangilio, tunaanza na sifa, tunaanza na shukrani, kwa sababu Mungu ni mwema katika maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema, mwandishi hapa Daudi anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru au kusifu. Anasema nyuani, nyuani ni baraza, tuna pamoja. Barazani pale ambapo ni ndani, tuna pamoja. Unaingia, umemaliza pale barazani, umeingia kwa sifa pale langoni, lakini unaenda ndani zaidi. Tunaanza kuona kumbe tunapomwabudu Mungu na kumsifu kuna hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu ambayo ndivyo ambavyo Biblia inafundisha. Hatua ya pili tunasema, Biblia inasema kwamba ingieni barazani kwake pale, anasema nyuani mwake au barazani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina la Bwana. Kwa hiyo pale ni mahali penye ibada, mahali pa kulihimidi jina la Bwana. Haleluya. Biblia inazungumza sasa tunapoingia patakatifu, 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 pale hapana kelele. Tuna pamoja? Pale hapana fujo. Kule huku mnaweza kupiga kelele, mkamshangilia Mungu, mkaimba, mkafanya nini, lakini pale yule na kuhani akiingia mahali pale, anaenda kwa kutetemeka, anaenda kwa kuogopa, kwa sababu pale ndipo ambapo uwepo wa Mungu. Haleluya. Mahali hapo panaitwa worship. Haleluya. Tumeanza na praise na thanksgiving, tumeanza na sifa na kumshukuru Mungu, lakini tunapoingia mahali patakatifu patakatifu, pale Mungu kuna exchange, kuna mabadilishano. Haleluya. Tunaanza kuona uwema wake. Mahali pale unaanza hasa kulia, ni mahali pa kuyeyuka, kwa sababu uko Mungu mwenyewe pale. Haleluya. Hapa ni sawa sawa na pale ambapo hapo panafanana na hali ambapo Isaya alipaona. Haleluya. Biblia inasema alipofika pale, anasema katika mwaka, tunasoma katika Isaya mlango wa 6, anasema kwamba katika mwaka ule ambao Uzia alikufa, anasema nalimuona Bwana. Haleluya.
Nikamwona Bwana amezungukwa, anasema kiti chake kilikuwa juu sana. Ndio Biblia inasema alikuwa na uwepo wake ulijaza hekalu. Haleluya. Anasema nalimuona Bwana kwa namna ya ajabu. Isaya akaona katika macho yake ya kiroho akamwona Bwana. Biblia inasema kwamba akaona sasa pale katika uwepo na katika kiti chake cha enzi akaona malaika wale maserafi wenye mbawa sita ambao wanaabudu, wanainama na kuinuka, wanasema mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wako. Ndivyo ambavyo yule Elia aliona. Hapa alifika mahali panaitwa patakatifu pa takatifu. Ndipo alipofika Isaya. Alipofika pale chumba cha ndani, mahali ambapo Biblia inasema Isaya moyo wake uliyeyuka. Haleluya. Oh, Biblia inasema kwamba akajiona ana midomo michafu, akajiona kwamba anaishi na watu wenye midomo michafu. Moyo wake ukaguswa sana, moyo wake, kwa sababu alifika akamwona usoni pake Mungu mwenyewe. Tuna tatizo wakati mwingine tunapokusanyika tunadhani tuko peke yetu. Tunapokuja hapa halisi tunakuja kumwabudu Mungu wetu na kumpa Mungu sifa zinazomstahili. Isaya alipofika mahali pale, kumbe tunapofika mahali patakatifu patakatifu, Mungu anaanza kuangaza moyo wako kwa ndani. Hapa hatuambii Mungu alimwambia Isaya, hapana. Lakini yeye mwenyewe alipo utakatifu wa Mungu na yeye alipokuwa vilipogusana, aliona jinsi alivyo mchafu na anapokaa na watu walio wachafu. Penye nuru ya Mungu kila kitu kinakimbia. Umewahi kama nyumba ilikuwa na mende, taa ikiwaka utashangaa mende wanafanya nini? Wanakimbia, kwa sababu pana nuru ya Mungu na pana nuru imewaka. Hata sisi tutakapokuwa kwenye nuru, tunapomwabudu Mungu, tunapokuwa katika uwepo wake, nuru inapotuangaza tunajiona kumbe ni wadhaifu, kumbe ni tumeshindwa, kumbe tunahitaji msaada. Biblia inasema Mungu mwenyewe akafanya kitu, anasema akaweka kaa katika midomo ya Isaya, akasema nimekutakasa. Ndipo akauliza swali, akasema nimtume nani? Isaya akasema, kwa sababu ameuona uwepo wa Mungu, akasema nitume mimi. Kumbe ibada yetu ya kweli ya kiroho inapofanyika inatufikisha mahali ambapo tunatambua wajibu wetu, tunatambua wito wetu, tunatambua kwamba sisi si Wakristo wa dini wa kawaida. Leo hii katika makanisa tuna watu wengi wanapenda kuwepo katika kanisa, lakini mioyo yao haina mguso, haitakutana na Mungu, hajaguswa katika maisha yao. Kwa hiyo ni wanachama wa makanisa. Wewe si mwanachama wa makanisa. Tumeitwa zaidi ya kuokoka ili tuweze kumwabudu Mungu wetu na kumpa Mungu wetu sifa inayostahili. Kwa hiyo ibada ya kweli, sifa na ibada ya kweli inahusisha utu wangu wote. Sifa na ibada ya kweli inahusika utu wangu wote, inahusisha roho yangu, inahusisha mwili wangu, inahusisha nafsi yangu. Somo letu la nafsi, roho na mwili halitoshi kwa kuzungumza asubuhi ya leo, lakini kwa ufupi niseme mwili ni damu na nyama na mifupa, ndio mwili. Mungu anataka mwili wako wote, utu wako wote, umsifu Mungu, umpe Mungu utukufu. Haleluya. Mwili wako, mikono yako, miguu yako, viungo vyote. Haleluya. Biblia inasema, Paulo anaposema tumeokolewa, hatuwezi kuvitoa viungo vyetu kwa ajili ya ufisadi na uchafu na uzinzi. Haleluya. Hatuwezi kuvitoa kwa sababu viungo ambao Mungu ametupa vinataka vimpe Mungu utukufu na sifa anastahili. Kwa hiyo Biblia inapozungumza mwili, nimesema damu na nyama, viungo ulivyo navyo, masikio unasikia nini, midomo inasema nini, pua inanusa nini, mikono inashika nini, miguu inaelekea wapi? Mungu anataka vitu vyote hivi vimsifu na kumwabudu Mungu. Biblia inazungumza zaidi ya hapo, Mungu ametupa nafsi. Nafsi ni Ni akili, ni ufahamu ambao Mungu ameweka. Hivi yote Mungu anataka vitumike kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Kitu cha tatu ni roho zetu. Mungu ameweka ndani yetu roho. Haleluya. Roho ni sehemu ile ya ndani. Ukichora mduara au ukichora mviringo, kuna mviringo wa nje, huo ndio mwili. Haleluya. Mviringo wa katikati, hiyo ndio nafsi. Mviringo wa mwisho ambao ndio kiini, ndio roho yako. Haleluya. Utakapokufa mwili utakufa, roho inaweza kuzimia, lakini roho yako ambayo ndio Mungu aliweka ndani yake, roho, pumzi inaitwa pumzi ya uhai, wanasema Wagiriki ni suche, aliyoweka ndani yako hiyo, haleluya, haiwezi kufa. Haleluya. Mwili wako huwa unakufa, lakini wewe, haleluya, ile roho yako anataka na yenyewe imwabudu Mungu na kumpa sifa na utukufu unaomstahili. Kwa hiyo mimi wote, nasikia, hebu jizungushie, mimi wote, Mungu anataka nimpe sifa na kumtukuza na kumwinua. Hakuna kitu kinachoweza kubaki. Tukisema wewe mwili wako wote, hata ile pochi ulionayo ya fedha nayo anaitaka. Haleluya, nayo imwabudu Mungu. Haleluya. Katika Injili ya Yohana. Kwa hiyo kama mwili wangu wote, utu wangu wote hauhusiki katika ibada, ibada hiyo ina kasoro. Ibada hiyo ambayo unaizungumza kwa mujibu wa Yohana 4 mlango wa 4 mstari wa 23, anatoa maelekezo. Yesu akafundisha tena kufunua kumwabudu Mungu. Alifunua kwa mwanamke kahaba, ndiko alikufunua kuja jinsi ya kumwabudu Mungu katika mlango wa 4. Hebu tusome wote katika ule mlango wa 4 mstari wa 21 na kuendelea. Anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Haleluya. Anasema saa katika Agano Jipya Yesu amekuja kutuondoa kwenye mahekalu, mahali patakatifu panapoitwa Yerusalemu au Sayuni au milimani kokote, ametuondoa. Anasema sasa alikuja yeye, anasema saa imekuja wale wanaomwabudu hapa. Anasema mama, unisadiki tu. Maana mama alikuwa anamzungusha Yesu. Anasema nyinyi mnasema mnaabudu Yerusalemu, lakini sisi tunaabudu kule kwenye milima. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msikijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Anarudia tena, lakini saa inakuja. Unasikia mara mbili, anarudia tena, anasema lakini saa inakuja nayo ipo. Haleluya. Anasema ambayo waabuduo halisi, haleluya, waabuduo halisi watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anatafuta watu. Haleluya. Tunaweza kuwa Wakristo wengi, lakini Mungu anawatafuta watu kama hao watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunamwabuduje Mungu? Hatumwabudu Mungu kwa namna nyingine yoyote. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika Warumi 12, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza. Mistari hiyo umesoma sana, lakini leo ije kwa namna nyingine katika maisha yako. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kupendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Picha hii imeanza katika Agano la Kale. Picha hii tunaiona katika Agano la Kale Zinateketezwa katika madhabahu ile. Ikiteketezwa ile madhabahu, ikiteketezwa ile dhabihu, Mungu anapoona yule mnyama anateketea, anakwisha wote, anakuwa majivu. Lakini si hivyo tu, ile harufu nzuri, nani anayeona nyama inachoma? Nani anayeona ile harufu nzuri ya kuteketea na moshi ule wenye harufu nzuri? Mungu anaponusa yule mnyama alikuwa anamwakilisha yule mwanadamu anayetoa dhabihu. Kwa hiyo ile harufu nzuri, lakini ilikuwa lazima mnyama ateketee kabisa yawe majivu, mwisho achukue majivu yale watupe. Tuna pamoja na pia. Lakini Mungu anaponusa yule mtu anapokuwa anamuumba, anasema ameteketeza, ninakuabudu Mungu. Ule moshi unaposhuka, anasema nakutukuza wewe, oh wewe Bwana uliyetusamehe. Anataja na mambo mengine mengi wakati yule mnyama anapoteketea. Haleluya! Ndio maana walikuwa kama kuhani, walikuwa wanafanya kazi hiyo, wakichukua yule mtu anaenda kuteketeza. Nimesoma katika kitabu cha Walawi, zilikuwa zinatolewa njiwa, zilikuwa zinatolewa kondoo, zilikuwa zinatolewa mbuzi, zilikuwa zinatolewa madume ya ng'ombe, watu wakiteketeza kuonyesha kwamba wanamwabudu Mungu. Ilikuwa ni dhabihu ya kuteketeza, ambapo baada ya ibada hiyo kufanyika, mnyama anakuwa hamna anachokuwa amepokea yule mtu, anapokea msamaha, lakini kwa muda akikosea tena mwaka kesho au wiki ijayo analeta njiwa tena ateketezwe. Haleluya! Lakini katika Agano Jipya kwa sura ile ile, Mtume Paulo katika mlango wa Warumi mlango wa 8 anazungumza hapa, anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai. Sasa mwili wangu unapotoka, haleluya, ule niliozungumza kule mbele, ambao ni mwili na nafsi na roho, haleluya, nimezungumza kule mbele. Sasa anaitaka kama ilivyo. Mungu anafurahia ibada ya mtu aliyekombolewa, anayejua Mungu amemtoa wapi. Mungu anafurahia namna hiyo, haleluya, anabarikiwa, haleluya. Sasa Paulo hapa katika Warumi anasema itoweni, haleluya. Anasema hapa, basi ndugu zangu, tena anasema nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo sasa Mungu anataka dhabihu iliyo hai, hataki ibada ya mfu. Haleluya. Dhabihu mfu imeishia na agano la kale. Haleluya. Katika agano jipya hatuhitaji mang'ombe na mambuzi na vitu vingine vyote. Biashara hiyo iliishia katika agano la kale, lakini katika agano jipya anataka mtu aliyekombolewa, mtu aliyeokoka, yeye mwenye akili, mwenye maamuzi, anasema atoe mwili wake. Haleluya. Atoe viungo vyake, atoe akili yake, atoe na moyo wake. Inaitwa dhabihu. Haleluya. Dhabihu iliyo hai. Inasema hizi ni dhabihu iliyo hai, ni takatifu ya kumpendeza, ndio ibada yenye maana, sio ibada yenye hasara. Mungu anataka kutuepusha kwa masomo haya. Tunapokuja kumwabudu Mungu tumtambue kwamba anataka ibada yenye maana. Haleluya. Kwa hiyo basi, miili yetu, Biblia inasema kwamba tunatakiwa kumwabudu katika miili yetu na tunajitoa wenyewe. Tunapokuja kumwabudu Mungu tunajitoa. Haleluya. Tunapokuja kanisani tunajitoa, tunaachana mambo mengine. Labda biashara ilikuwa nzuri, labda mazungumzo yalikuwa mazuri, lakini inapokuja kwa sababu ya Bwana, thamani ambayo Bwana ameweka, thamani ambayo ni kubwa, vitu vyote vinakosa hasara, vitu vyote vinaanguka bei, vitu vyote vinakosa maana kwa sababu ya Mungu wetu. Tunapotoa miili yetu kuwa dhabihu, inaitwa takatifu, iko hai, ni ibada yenye maana. Haleluya, ni ibada yenye kibali. Kwa hiyo wewe huhitaji mang'ombe na mambuzi na vitu vingine vyovyote, unajitoa wewe mwenyewe, unasimama kama wewe mwenyewe, unasema Bwana, mimi najitoa kwako kwa ajili ya ibada hii yenye maana. Haleluya. Sasa Biblia inaeleza jinsi ambavyo mwili wangu unaweza kuexpress, unaweza kuthibitisha sifa na ibada kwa Mungu wetu tukitumia mwili wetu kumwabudu na kumtukuza Mungu. Nitakwenda kuzungumza Mambo matatu: midomo yetu inahusika katika sifa na ibada. Mikono yetu inahusika katika sifa na ibada. Mwili wetu kwa ujumla unahusika katika kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa jinsi ambavyo tunaweza kutumia midomo yetu katika kumsifu Mungu. Haleluya! Kutumia midomo yetu. Fungua Zaburi 109. Zaburi 109. Zaburi 109. Tutasoma pale Zaburi 109. Anazungumza jinsi ambavyo tunaweza kumwabudu Mungu kwa kusema, kwa kutumia midomo yetu. Katika Zaburi 109 ule mstari wa 30 anasema hivi. Anasema hivi: nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, nitamsifu katikati ya mkutano. Kwa hiyo Mungu, wakati mwingine sio lazima uimbe, lakini tumia kinywa chako. Haleluya. Wakati mwingine tunakusanyika hapa, anasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu na nitamsifu katika mkutano. Miaka ya nyuma, wazee wetu wa imani, kuna mama yetu, Mama Mboya, mara nyingi nilikuwa namsikiliza kwa wale ambao tulikuwa tunasali kidogo, midomoni mwake Mungu alikuwa amempa karama ya kumsifu Mungu kwa midomo. Ukimsikiliza anapoomba, anazungumza sifa midomoni. Sidhani kama alikuwa anaweza kuimba sana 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 kama waimbaji mahiri, lakini midomo yake ukisikia maombi anazungumza ni maneno ya sifa. Haleluya. Mwambie Mungu akupe kipawa hiki mama, utumie midomo yako kumsifu Mungu. Unapopata nafasi, zungumza ukuu wa Mungu, lakini haya yanatoka katika kilindi cha yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Mwandishi hapa anasema nini? Anasema hapa, anasema nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu na nitamsifu katikati ya mkutano. Unajua wakati fulani nilikuwa namsikiliza anaposifu yale maneno. Haleluya. Kuna maneno mengine nilikuwa nasikia ya Kinyakyusa mazuri. Anapoomba wale watu wanasema wekyala wenumu. Nilikuwa naguswa hayo maneno. Unaelewa maana ya Kinyakyusa hapo? Anasema wewe Mungu uliye mzuri. Mtu ambaye anaweza kusema kyala mnumu, tuko pamoja, ni lazima ameuona wema wake. Haleluya. Akatamka maneno haya. Mtu ambaye hajajua hayo hawezi kutamka, haiwezekani kabisa. Unamsikia yuko peke yake bado, wala si watu wanamsikia. Anasema wekyala wenumu. Haleluya. Ina maana kuna vilindi vikubwa ndani ya moyo. Ameona yale amefanya, anaona utoshelevu. Hebu nikuulize leo hii, moyo wako utoshelevu wake ni nini kwako? Moyo umejaa na utoshelevu wa vitu gani? Unaona ndio ukipata vitakutosheleza. Sisi wenzetu tunapoendelea kuzeeka sasa, utoshelevu ni kuona Mungu anajidhihirisha zaidi katika maisha yetu. Hilo ndio utoshelevu, hilo ndio tunalotaka. Mungu pamoja na sisi, Emmanuel anapokuwa pamoja na sisi, hilo ndio tunaona kwamba ndio utoshelevu wetu. Kipengele cha pili, tunamsifu Mungu kwa kuimba. Zaburi 102. Tunapomwimbia Mungu, Zaburi 102, Zaburi 100 mstari wa pili. Zaburi 100 mstari wa pili. Anasema hivi: mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Ukristo sio kitu cha kuwa kimya kimya. Mambo miaka ya 70, 80, ilianza 60 mwishoni, kulitokea uamsho wa watu wanaoimba. Haleluya! Hizi mnasikia worship hizi ni Mungu alirudisha tena miaka ya 70 na 90 huko. Watu walianza kumuelewa Mungu tu kwa tofauti. Nyimbo za mwanzo za nyuma za kuokoka, wengi waliimba nyimbo za ukombozi ambazo ziko huko. Tuko pamoja katika vitabu hivi vyote vya Injili, hizi ni nyimbo chache. Labda katika wimbo wa Injili ni wimbo ule wa kwanza unasema Mungu mtukufu.
Nyimbo zilikuwa hizo tu, lakini miaka 70 Mungu alileta uamsho, watu wakaanza kuimba nyimbo za sifa na ibada ikawa ni sherehe ya kumsherehekea Mungu. Haleluya. Inawezekana sasa hiyo wimbi linakwenda hivi, tuna pamoja. Haleluya. Tunaomba Mungu ainue tena watu sasa warudi katika roho na kweli. Tatizo la sasa limeinuka, zimekuwa nyimbo tu za kuabudu na kusifu, lakini ibada ya kweli inaonekana inakosekana. Kwa hiyo hapa anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Lakini pia anazungumza kwa kutumia kinywa chako kupiga kelele. Haleluya. Mungu anaturuhusu kupiga kelele, kelele za shangwe, kelele za ushindi, kelele za mafanikio. Haleluya. Usikae kimya. Haleluya. Kule chumbani kwako usikae kimya. Haleluya. Mungu anapokuwa amegusa moyo wako, ruka ruka, mshangilie Mungu. Hata kama Mungu hakuoni, Mungu anakuona, na Mungu anataka asikie kelele za shangwe. Tunaposema haleluya, tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, anasema kwamba nikasikia sauti. Ilikuwa huwezi kuelewa, ilikuwa ni sauti kubwa. Haleluya. Sio sauti ndogo. Haleluya. Ilikuwa ni sauti ya shangwe. Anasema ilikuwa kama maji mengi. Ndivyo Biblia inasema katika Ufunuo. Ilikuwa sio sauti ndogo. Mungu anapenda tunapomshangilia. Wale ambao mnapenda kumaintain, geuza mwelekeo sasa. Haleluya. Wale nitaonekana, lakini Mungu anataka watu ambao midomo yao, kama kuna wimbi, kama kuna bubujiko ndani ya moyo, wana sifa, wana hawajizuii kushout kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Isaya 12. Haleluya. Isaya 12. Kitabu cha Isaya 12 mstari wa 6. Isaya 12 mstari wa 6. Anasema hivi: paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu katikati yako. Anasema usinyamaze. Anasema paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni. Wewe ni mwenyeji wa Sayuni hapa. Anasema maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Haleluya. Unafahamu maagizo ambayo Yoshua, Mungu alimpa Yoshua jinsi ya kuangusha ule ukuta wa Yeriko? Unafahamu maagizo aliyoagizwa? Haleluya. Je, unaofahamu huo ukuta wa Yeriko ulikuwa mkubwa? Unafahamu? Wataalamu wengine wanasema ukuta huu ulikuwa mkubwa. Wanasema ukiweka magari ya farasi 6 yapite katika ule ukuta yanakimbia. Anasema ilikuwa inawezekana. Kwa hiyo ulikuwa ukuta mkubwa. Picha kama ni waongo au ni kweli, lakini inaonyesha ndio picha hiyo. Kwa hiyo ulikuwa ukuta mkubwa. Haleluya. Lakini ukuta huu ulitakiwa kuvunjwa, ulitakiwa kuangushwa. Haleluya. Aliwaagiza wana wa Israeli kwamba ile siku ya mwisho wazunguke mara 7. Haleluya. Na watakapoanza kuzunguka ile mara 7 watapiga kelele. Haleluya. Watapiga kelele za shangwe. Kelele ni mahali ambapo ushindi umepatikana. Haleluya. Basi Biblia inasema wale watu wakazunguka, wakapiga kelele, wakapiga kelele. Biblia inasema kwamba ukuta ule ulianguka kama unaangusha karatasi. Tuwe pamoja, ulianguka chini. Haleluya. Je, kuna kuta ambazo zinakuandama, ni ndefu, ni nzito, na wewe umeokoka. Asubuhi ya leo nakupa ufunguo mwingine. Piga kelele za shangwe, haleluya. Piga kelele za ushindi, haleluya. Ukuta mpaka uanguke. Wakati mwingine maombi utaomba, utalia, utalia sana, lakini asubuhi ya leo uko ufunguo mwingine nimekupa. Piga kelele za shangwe. Ukuta lazima uanguke. Ukuta lazima uvunjike, haleluya. Ukuta wa Yeriko, haleluya. Haleluya. Inawezekana unapita huwezi kutuambia, lakini kuna ukuta mrefu ambao unatakiwa kuanguka, unapiga kwa kelele. Lakini nataka nitoe tahadhari hapa. Haleluya. Musa alienda mlimani kwa siku 40. Wana wa Israeli wakasema kwamba inawezekana Musa Amepotea. Kwa hiyo wakamwambia Haruni kaka yake Musa, wakamwambia Haruni, hatuelewi Musa ameenda wapi. Sasa sisi tunataka kuabudu Bwana, sisi tunataka kumtukuza Mungu wetu, sisi tuna kiu na njaa. Unajua mwanadamu ana kiu ya kuabudu, anaweza kuabudu si Mungu, anaweza kuabudu hata miti, anaweza kuabudu fedha, anaweza kuabudu vitu vyote vile, akaabudu vitu vyote ambavyo vinachukua moyo wako kuliko kitu kingine. Inawezekana hata kama umeokoka, vitu vimekaa katika moyo wako, hiyo ni ibada yako. Haleluya! Kwa hiyo hawa watu wakasema Musa ameenda huko, sisi hatuelewi ameenda wapi. Sasa tunataka Haruni tutengenezee Mungu. Haleluya! Maana nyingi watu wanataka kuona Mungu wa physical. Haleluya! Ndio maana katika dini nyingine pale wanaweka wanasema visaidizi vya ibada. Tuna pamoja. Kwa hiyo kuna sanamu fulani. Kwa hiyo mtu anapoona vile vitu au anapohesabu namna hii, anaona vile visaidizi. Haleluya! Lakini Biblia inasema watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa wale watu wakashindwa, wale watu wakaanza ibada nyingine. Wale watu wakamwambia Musa wakamwambia Haruni, tengeneza. Akatengeneza, akasema haya, leteni, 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 tunakwenda kumwabudu Mungu wa Israeli huyo. Wakachukua nini? Wakachukua, akawaambia kwamba leteni ndama, leteni hivyo vipuri, hivi ndani vingine vilikuwa huko, tuna pamoja, wamama wanaweka mingine mikufu mikubwa mikubwa walikuwa nayo, na mingine mahereni ya dhahabu. Unajua walikuwa wamewaibiwa wa Misri walikuwa wanaingia, vilikuwa vitu vingi, wakakusanya. Hebu niambie, ilikuwa mkusanyiko mkubwa sana, mpaka mbuzi lile kondoo lile mbuzi wa nini wa dhahabu akawa mkubwa. Wataalamu wengine wa Biblia wanasema ile yule mtu alitupa tu, yule alipochukua kayeyusha ile madudu, likatokea lile limbuzi, tunaona pamoja, lenye macho lenye dhahabu limeng'aa. Basi Biblia inasema wale Wayahudi wakasema, wewe ndio Mungu uliyetoka Misri. Wakaanza kuzunguka, walipiga kelele, tuna pamoja, wakaanza kuzunguka, tuna pamoja, wanaliabudu lile dudu. Tena ilikuwa ndio siku ya mwisho Musa anarudi, wakaliabudu lile sanamu. Inawezekana tumegeuza, kama hatumwabudu Mungu wa kweli ndani ya kanisa, tunaweza kugeuka tukaabudu huyu ndama wa dhahabu bila kujua. Ndama wa dhahabu anafanana fanana na Yesu, tuna pamoja, amejificha sana ndani ya makanisa. Tunatakiwa tumgundue ndama wa dhahabu na kumuondoa na kumtupa. Haleluya! Biblia alikuwa anafanana fanana na maneno alikuwa anazungumza ni yale yale, wanasema Mungu ndiye tukomboa kwenye, lakini walikuwa wanamwabudu Mungu mwingine, wakivunja kwa makusudi ile amri ya kwanza kwamba utamwabudu Mungu. Mungu ni mmoja, utamwabudu Mungu peke yake, Mungu mwenye wivu peke yake. Wakawa wamefanya kosa la kwanza mara moja tu. Biblia inasema kwamba alipokuwa anashuka Musa akasikia kelele. Yoshua akamwambia, tunasikia kambini kuna nini? Kuna kelele. Musa akasema, naona hizo kelele sio sawa sawa. Watu wanacheza pale, tuna pamoja. Wanawake nguo hawajavaa vizuri, tuna pamoja. Wanacheza ile nini unasema kigodoro sijui. Walikuwa wanacheza kigodoro pale, tuna pamoja. Wanachezea ile ndama. Biblia inasema kwamba na uzinzi ulikuwa pale, tuna pamoja. Mahali popote penye machezo, mahali popote ambapo sio machezo yanahusika na ibada ya Mungu, pana uchafu, na mara nyingi inaishia kwenye zinaa, kwa sababu katika michezo viungo vinainuka, vinaumuka, tuna pamoja. Viungo vinafanya nini? Vinaumuka, tamaa zinainuka katika michezo. Ile ibada ilikuwa mbaya, tuna pamoja. Lakini walipiga kelele. Kelele hiyo sio ndio inayosema, ni kelele za shangwe kwa ajili ya Mungu wetu, ni kelele ya ushindi kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya! Kipengele kingine, tunamsifu Mungu kutumia mikono yetu. Mikono yetu tunapomsifu Mungu, Mungu anataka tunapoinua mikono, Mungu anapenda kusifiwa tunapotumia mikono yetu. Hebu fungua katika Zaburi 47. Zaburi 47.
Biblia inasema tunamwabudu Mungu kutumia mikono yetu. Anasema kupiga makofi. Isaya, Zaburi ya 47 mstari wa kwanza anasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Haleluya. Mimi nakumbuka sana nilipookoka hiyo miaka ya nyuma. Haleluya. Tulikuwa hatuna vyombo kama hivi. Haleluya. Ukiona watu waliokoka bila kujali mtu mzima au mtoto, tulikuwa naimba wimbo mmoja ulikuwa unapendwa sana. Haya twende sote kunyumba ya Bwana, kunyumba ya Bwana, kunyumba ya Bwana. Haya twende sote kunyumba ya Bwana, kuna furaha, furaha, furaha. Oh, ukiona Wapentekoste wa mwanzo, haleluya, walikuwa wanaimba wakiimba huu wimbo ulikuwa ni wimbo wa taifa. Haya, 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 watoto twende sote. Siku hizi mna utajiri wa nyimbo nyingi, kunyumba ya Baba. Basi wanasema kuna furaha. Unaondoka umetosheka, umeshiba. Lakini makofi hivi vyombo havikuwepo sana, vilikuwa vingoma tuna pamoja na ile mablashi sasa, cha cha, watu wanamsifu Mungu kwa sababu Mungu amefanya kitu ndani. Ilikuwa furaha. Kumbe sifa inawahusu watu ambao Mungu amegusa mioyo yao, mikono yao, bila kujali heshima walionayo, watamsifu Mungu na kumtukuza. Haleluya. Kipengele kingine, tunapoinua mikono yetu, kumbe kuna siri kubwa ya kuinua mikono kumtukuza Bwana na kumsifu na kulibariki jina lake. Zaburi 137. Zaburi 137 mstari wa pili. 137. Zaburi 137 mstari wa pili. Mstari wa pili. Nimeiskoti, lakini twende mstari Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Timotheo mlango wa pili. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 8. Timotheo 1:2-8. Anasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Ya, mama amesema hapa 134 mstari wa pili. Tusome pale. 134 mstari wa pili ili kujenga hoja yetu ya kuinua mikono. 134, hebu soma mama Msigwa.
Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana.
Rudia tena.
Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana.
Ya, painulieni patakatifu kwa kufanya nini? Kwa kumwinulia mikono Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapoinua mikono ni ishara ya kuonyesha sisi tumeshindwa. Jeshi ambalo limeshindwa vita, huu kuonyesha kwamba vita imewashinda, huwa wanafanya nini? Wananyoosha mikono. Neno linalotumika katika Kiingereza inaitwa kusarenda. Kwa pamoja. Yaani kumbe hata sisi tumesarenda kwa Bwana. Haleluya. Tumesarenda kuonyesha kwamba sisi hatuna kitu, Bwana ni Bwana wa Bwana. Kwa hiyo tunapoinua mikono tumesarenda. Haleluya. Hapa anasema wanaume wanapokuwa katika ibada inawapasa kuinua mikono, mikono iliyotakata. Katika lugha ya kisheria unapoenda Pamoja unaelewa? Yalikuwa maigizo. Na waliendelea kumwabudu Mungu, lakini walikuwa wanaishi katika kutokumtii. Lakini ibada zilikuwa zinaendelea. Nilichoka sana miaka ya nyuma nilipokuwa naokoka. Nilikuwa naenda kwenye ibada, ukiingia Jumapili utajua mtaishia wapi. Tupo pamoja? Yaani kwa sababu kila siku utaabudu hivi. Mungu huyo wakati mwingine anachoka, maana Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Haleluya. Roho Mtakatifu akishuka, mambo mapya lazima yawepo. Haleluya. Yeye analeta vitu vipya kila siku vya kutubariki kama kanisa. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli walifika mahali wakamwabudu Mungu hovyo hovyo, mioyo yao ikawa mbali mno. Hebu tusome katika Isaya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Tutakwenda haraka. Ule mstari wa 11 mpaka 15. Anasema hivi: huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za ng'ombe waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya mwana kondoo wala mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu. Ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu, kuzikanyaga nyuma zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita mikutano siwezi, kuita mikutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisione. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Kwa hiyo hawa watu waliendelea na ibada, lakini walikuwa wanaishi katika kutokumtii kwa Mungu kwa wazi wazi. Ibada ilikuwa inaendelea kwa sababu vinubi vilikuwa vinapigwa, magita yalikuwa yanapigwa, vyote vilikuwa vinapigwa, masadaka yalikuwa yanatolewa, lakini Mungu anasema sitaki kusikia. Kumbe ibada yetu tunataka tuisikize kwa Bwana, inaanza katika roho na kweli. Kweli ni nini? Roho ya kweli ni neno lake. Tunaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli tunapodumu katika neno lake, tunaishi neno lake, tunatembea katika mapenzi yake. Mungu anapenda ibada hii, anasema ndio ibada yenye maana. Haleluya. Kwa kumalizia, ibada, matokeo ibada inatakiwa Roho Mtakatifu aweze kuivuvia. Roho Mtakatifu anahusika. Katika Warumi 8 mlango 8:26 anasema kwamba naye Roho hutusaidia, haleluya, hutusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba kama inavyopasa. Ina maana hata kuabudu Roho Mtakatifu anahusika. Haleluya. Kama anatusaidia katika maombi, kumbe ibada anayopendezwa inataka itoke. Tunamwambia Mungu unisaidie ni kuabudu kama unavyopenda wewe. Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 11, mtumishi wa Mungu anaitwa Kornelio alimpenda Mungu. Paulo, Petro alipenda kuhubiri. Anasema wale watu wakabarikiwa na maneno ya Mungu. Anasema kwamba baada ya hapo wakajazwa Roho Mtakatifu, mstari wa 47. Anasema walisikika wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Pale mahali kumbe ujazo wa Roho Mtakatifu, ibada ya Roho ambayo alizungumza hapa kwa Kornelio, ndipo linatimilizwa lile neno ambalo Yesu alikuwa amezungumza kwamba saa inakuja na kwamba saa ipo ambayo watu wanaomwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Siku hii Kornelio, yule aliyepokea, aliyebadilishwa moyo, yule askari aliyempenda Mungu, moyo wake umefunguka, akaanza kunena. Roho Mtakatifu akashuka, akaanza kumwabudu, wakaanza kumwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema kwamba waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Wanapomwadhimisha Mungu maana yake nini? Walikuwa wana magnify. Kumagnify ni kufanya nini? Ni kuongeza volume pamoja, ni kutanua. Aliwasikia wanamsifu Mungu. Petro alisikia maneno makubwa ambayo wale watu hawajajifunza, wanasema maneno makubwa ya sifa za kimbinguni. Sifa ya mbinguni ilishuka pale Kornelio wakati anaabudu katika roho na kweli. Haleluya! Roho Mtakatifu akihusika, anasema saa inakuja ambayo ipo wale wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Watu hao anaotafuta. Je, ni wewe? Ni Mungu anakutafuta? Uko tayari kufanya hivyo? Mungu akusaidie. Haleluya! Kwa kumalizia, matokeo ya kumwabudu Mungu ni nini? Tutaangalia mambo mengi hapo, lakini vipengele vitatu tutaangalia. Kuabudu na kusifu kunaleta furaha ndani yetu, ni furaha isiyokoma. Mtu ambaye yuko kwenye msiba na hasa amefiwa na mpendwa wake anapata majeraha ya moyo, sivyo? Lakini dawa ni moja. Haleluya! Tunapoingia katika kumsifu Mungu, Mungu ataweka sifa, ni furaha isiyo na kikomo. Tunapokaribia kila wakati tunapomsifu Mungu, Mungu anaweka furaha isiyo na kikomo. Utafanya mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya! Hebu tusome katika Nyakati ya Pili. Huu ni text tutakayokuwa tunamalizia leo katika kipindi chetu. Katika Nyakati ya Pili mlango wa 7. Nyakati ya Pili mlango wa 7. Nyakati ya Pili mlango wa 7. Kama unabarikiwa nyosha mkono. Haleluya. Unijulishe kwamba tuko pamoja. Haleluya. Nyosha tena mkono wako. Haleluya. Biblia inasema basi Sulemani, ule mstari wa kwanza, alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Mimi sielewi utukufu ulikuweje, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwake Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu. Unasikia? Wakasujudu hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walisema maneno haya. Anasema ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Unasikia? Baada ya hiyo sifa na ibada, mioyo yao ikakunjuka. Biblia inasema kwamba mfalme na watu wake wakatoa sadaka na dhabihu. Unasikia? Yaani kumbe utoaji umeanza kwanza hapa walipoona ule moto, Mungu yuko katikati yao, na maneno machache walizungumza, wakasema mshukuruni Bwana maana ni mwema. Haleluya! Wakasema maneno haya. Sasa tunaona hapa ule mstari unasema kwamba wakatoa, anasema wakatoa baada ya kusujudu, wakashukuru, wakasema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hawa watu walikuwa na huzuni, hawa watu walikuwa wamechoka, hawa watu walikuwa wamekata tamaa, hawa watu walikuwa wamevunjika moyo. La, walikuwa na maneno ya shukrani ndani ya Bwana wa Mungu. Anasema wakasujudu, wakamshukuru Bwana wakisema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anasema ndipo, unasikia mstari wa 4, ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa ng'ombe, unasikia ng'ombe ngapi? 22,000 na kondoo pale. Anasema kwamba akatoa dhabihu anasema ng'ombe 22,000 na kondoo na mbuzi, ongeza mbuzi pale 120,000, 120,000. Anasema ndivyo mfalme na watu wote waliofanya wakfu nyumba ya Mungu. Anasema wakasimama makuhani sawa sawa na malinzi yao, Walawi nao pamoja na vinanda kwa Bwana aliyofanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, nao makuhani wakapiga panda mbele zao, na Israeli wote wakasimama. Tena Sulemani akatakasa behewa katikati ilikuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hiyo ndiyo Ndipo alipotoa sadaka ya kuteketezwa na mafuta na sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba aliyoifanya Selemani haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta. Basi wakati ule Selemani akafanya sikukuu na Israeli yote pamoja, kusanyiko kubwa sana, toka maingilio ya Hamathi mpaka kijiji cha Misri, muda wa siku 7. Hata siku ya 8 wakaita kusanyiko la makini, maana walishika kuitakasa madhabahu siku 7, na siku ya 7 akaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 23 ya mwezi wa 7, wakifurahi na kuchangamka mioyoni mwao kwa wema wote Bwana alivyomfanyia Daudi, Selemani na Israeli. Haleluya. Siku 21. Ibada hii ndiyo top katika Agano la Kale. Tuna pamoja. Haleluya. Ibada hii, utoaji huu wa ng'ombe 22,000. Hebu ukihesabu ng'ombe 100, Wasukuma wanaishia ng'ombe 5,000, sivyo? Sana wamefikia 10,000, hili kundi moja. Lakini siku hiyo sijui ilikuwa makundi mangapi, mimi sielewi. Biblia ndivyo inavyoniambia. Ng'ombe wangapi? 22,000. Na kondoo na mbuzi 120,000. Haleluya. Hizo watu wa Israeli palikuwa na sifa, tunaona ilikuwa na mioyo ya furaha. Siku ngapi? 21 wako mbele za Bwana. Picha hii inanishangaza sana. Haleluya. Wanasema ndio matoleo makubwa yaliyotolewa kwa wakati katika Agano la Kale. Lakini napenda kumshukuru Mungu. Kumbe mimi niliyokombolewa katika Agano Jipya, mimi peke yangu, kama ambao tumesema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Mungu, ni bora, haleluya, kuliko sadaka yote aliyotoa Selemani. Haleluya. Unanipata? Wewe ambao umeokoka, wewe ambao unampenda Mungu, wewe ambao umeoshwa na damu ya Yesu, unapomsifu Mungu kwa utakatifu na uzuri wake, ni bora kuliko makondoo yale na mang'ombe ambayo alitoa Selemani. Mungu anapendezwa na haya. Anasema ibada takatifu iliyo hai, yenye maana, iliyo ndio Mungu anapendezwa nayo. Mungu anapenda. Haleluya. Biblia tunaona matokeo ya pili. Tunapomsifu Mungu tunapokea ukombozi, tunapokea kufunguliwa, tunapokea kuponywa. Zaburi 50 mstari wa 33. Zaburi 50, Zaburi 50. Usikose hii Zaburi, nenda kairudie nyumbani kwako. Ni Zaburi ya ukombozi wako. Zaburi 50 mstari wa 23. Zaburi 50 mstari wa 23. Zaburi 50 mstari wa 23. Anasema hivi, anasema hapa pale mwishoni, anasema kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Bwana. Kumbe tunapomsifu, tunapomwabudu, tunapolitukuza jina lake, kumbe tunatengeneza mwenendo wa kwetu. Anasema kumbe matokeo yake tunapomsifu atatukomboa kutoka katika mateso yake. Katika ule mstari wa 15 pale pale anasema uniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe nawe utanitukuza. Haleluya. Anasema wakati wa mateso, wakati wa shida, kumbe anatukuzwa tunapoponywa, tunapofunguliwa. Anasema nawe utanitukuza. Anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye atatengeneza mwenendo wake, na nitamwonyesha wokovu wa Bwana. Kwa hiyo kumbe tunapokea baraka. Sina muda kueleza jinsi ambavyo akina Paulo na Sila walipoimba katika mlango wa 16 kitabu cha Matendo ya Mitume, usiku ule walipokuwa wamepigwa viboko, wao wakaanza kumwabudu Mungu na kumsifu. Biblia inasema, asubuhi tumeimba, milango ya gereza ikafunguka. Kumbe tunapomsifu, milango iliyokuandama, unapomwabudu Mungu baada ya kulia sana, hebu msifu Bwana, hebu mpe ibada na kustahili. Milango ya gereza ifunguke. Una milango ya gereza imekukalia, una milango ya gereza imekufunga, vifungo vimekufunga, milango haifunguki. Hebu anza kumsifu Mungu. Miaka ya nyuma kuna mtu mmoja aliandika kitabu kinaitwa Praise. Aliandika kitabu The Power of Praise. Kama utakipata kiko kwenye mtandao, kama huna, mimi nacho pale nyumbani. Yule mtu alikuwa anasema Uwe na sifa katika midomo yako. Sifa peke yake inafungua vitu, inabadilisha mambo. Wakati mwingine umeomba unaona haendi, lakini sifa ndio nimesema, kwa sababu hii ndio shughuli ya mbinguni. Maombi ya hapa duniani. Kwani usichukue vitu vya mbinguni uvitumie sasa? Sifa inapenda kukufungua, sifa inapenda kukutia nguvu. Haleluya! Mwimbaji mmoja, kwa kulinganisha na jinsi ibada aliyotoa Selemani ilikuwa na mang'ombe mengi na mambuzi na makondoo na sadaka nyingi zilitolewa na siku nyingi zilitumika, lakini yeye amesema hata ndimi 1,000 hazitoshi kweli kumsifu Bwana. Haleluya, hazitoshi. Lakini wewe ukijikabidhi mbele za Mungu, Mungu anafurahia kama ilivyo. Mungu akubariki sana kwa masomo haya ambayo tumejifunza. Naona leo tunaishia hapa, utaendelea kujifunza na nafikiri ni somo muhimu, lakini ingia katika kumsifu. Inawezekana ulikuwa unaomba, lakini Mungu anataka tuingie zaidi katika kumsifu Mungu, na Mungu